Kama kawaida, siku nyingine tena, new chapter, masaa tofauti. Niite Esco, najua uko vizuri kabisa, na mwendelezo wa kupiga stori na mabaharia bado unaendelea. Nilikuwa na baharia Kaliope ni muda mfupi umepita, lakini leo nimekuja mpaka maeneo ya Magomeni hapa, Magomeni Mikumi, nimekuja kumtembelea ndugu yangu hapa, naye pia ni baharia huyu ambaye na yeye huko nyuma amesafiri, kuna mengi ambayo ameyapitia. Naamini pia utafurahi kusikiliza stori yake, na kupitia yeye pia kuna mengi ambayo utajifunza. Kubwa kabisa ni kubaki na sisi mwanzo mpaka mwisho. Brother, inakuwaje?
Poa poa poa.
Kama gawa,
Namshukuru Mungu alhamdulillah.
usalama upo?
Usalama upo. Naam na.
Sawa. Kabla sijafika mbali, kwanza pengine mtu angependa kujua naongea na nani, majina ambayo katika kitambulisho chako na yakuta pale, tukiacha zile AKA.
Kwenye kitambulisho changu jina langu naitwa Lukman Fahad Saidi, ila maarufu sana naitwa Saidi Kinyogoli.
Kwa mimi nikuita Baharia Kinyogoli.
Ya Saidi Kinyogoli, Baharia Kinyogoli.
Mimi napenda yale manickname yale, Baharia Kinyogoli.
Ya Kinyogoli.
Jina fulani hivi lilikujaje hilo kwanza? Nini maana halisi ya Kinyogoli?
Kinyogoli uhalisi wangu umekuja kwa sababu ya ngumi. Nimecheza ngumi na Kidunda kwa sababu Kidunda kwao chini hapo. Piga sana mazoezi ndio Kinyogoli, marehemu ticha yetu anaitwa Kanuti. Ndo we Kinyogoli Mbasilo akaita majina hayo wataniutania, lakini Kinyogoli ikawa jina ambao maarufu sana mpaka ni Kinyogoli wenyewe naweza tukasema baadhi tuko ndugu akina Adamu Kinyogoli, yani tumekuwa kama ndugu, hata anaweza kujua mimi na wao uko mmoja, lakini sio uko mmoja bana mimi na wao.
Kwa mzee umepiga sana ngumi kipindi hicho.
Za kawaida tu, sio zile mpaka unaonekana kama zetu Kidunda alivyokuwepo sasa hivi. Mungu kamjalia, sio kama zile yani umu na Mselemani Kidunda. Na mimi sikupiga fence corner tu zani zile, unajua macha macha mnazi mmoja kitambo hicho JKT sui nani ndio kwa napiga piga na hivyo sisi reserve tulikuwepo wadogo wadogo wale.
Lakini mpaka leo sasa zinatoka.
Hakuna, si unajua ushakuwa na umri sasa hivi. Na umri sema mtu akakanyaga unanyosha mikono. Na msema sijua inabidi. Naam naam.
Kwa hiyo Migomigom ndio nyumbani kabisa ulipozaliwa mzee wangu.
Naam, nimezaliwa Magomeni, nimekulia Magomeni na hapa wanaponioji kwetu vile vile ni kwetu, yani na nyumbani kabisa.
Hata masuala ya shule pia umepiga hapa hapa.
Magomeni, kila kitu ni Magomeni. Naam.
Ulipiga shule mpaka kwenye level gani?
Nimeshia ambao ni form 1, sikuweza kuendelea, nikaenda chuo Morogoro VETA, nikalamba ada baada ya maisha Sagalumba, nikaona ngoni je che zangu maisha yenzetu huko.
Ni kwamba ulikuwa unaona uelewi pengine ambacho unakisoma pale Morogoro chuoni au nini?
Kwa kifupi nasema nilikuwa napenda kusoma, sema maisha. Unajua sio kwa mtu mwingine apendi kusoma. Unajua kwenye nyumba kuna siri. Maybe mtu anaweza kumwona huyu mteja, huwezi kujua ule mteja wake kwa sababu gani kawa mteja. Sio kama mtu ajipendea kwa wateja. Mimi nakaa na wengi sasa hivi, watu baadhi wengi na wasoma na akili, kwa sababu kuna changamoto nimepitia mimi kwenye maisha. Najua yule sio hivi. Namwombea dua mpaka kuwa sisi, mpaka mimi kuwa hivi sasa hivi. Nashukuru Mungu alhamdulillah. Naona kama hapo ulipotoka nje, simuona kwa hapa darasa wale. Bwana hivi Mungu sio mnakaa boda boda kitu mjue, tumjue Mungu. Fanyeni unaona kitu mjue Mungu. Na wapa darasa wengine pale mabalia, na mle ule mwingine kashakuwa kama kidogo kaenda tofauti na sisi, kawa mbadala mwingine, ndugu zetu anasema wanavuta vuta. Lakini anajua kwa sababu gani anavuta, nampa darasa mpaka mwenyewe analia, anasema da, hili sio mimi nini yangu. Lakini naambia hujapenda kutoka, lakini kama unapenda kutoka unatoka unaacha.
Unatoka. Sawa. So Morogoro hapo VETA ulikuwa unapiga kozi gani? Ufundi gani ambao ulikuwa unachukua?
Mechanic. Nilipenda mechanic nichukue kwa sababu hata yule aliokuwa ananilipia ada ni marehemu babu yangu, ni baba yangu mimi ni mjomba wake. Ambaye anaitwa Mzee Mbuna, alikuwa ni mwanasheria wa jiji hapa Dar es Salaam, ambaye baba yangu mimi ni mjomba wake, ndio alikuwa anatoa ile ada.
Sawa. Kwa hiyo ulipiga kwa muda gani hapo mpaka ukaamua kupita na ada?
Sijachukua sana. Sijachukua sasa, unajua makundi yanaharibu haya, changamoto za maisha, makundi yanaharibu kwa hata
Okay.
acha niachane na mambo ya shule nikatafute maisha mbele kwa mbele huko.
Okay. Kama unakumbuka ilikuwa ni mwaka gani?
Ilikuwa 97 na muda mrefu.
97. Kidogo.
Mimi kikongwe kwa sababu mtu akiniangalia ana da na mwili wa marehemu mamangu yani.
Una mwili mzuri sana.
Na
So kwenye familia yenu mko wangapi? Nataka nifahamu ambao pengine mmezaliwa, yani ndugu zako kama na wadogo zako na vitu kama hivyo.
sisi kwa mama tuko watatu. Mimi ndo wa kwanza na mdogo wangu sasa hivi anaenda mwaka 19 yuko South Africa. Bado kwa mimi nimechomoka naye kadhaa kachomoka mpaka leo hajawahi kurudi hata siku moja. Yuko Cape Town. Afu watatu mdogo wangu wa kike, tulizaliwa watatu. Ya ila kwa babangu tulizaliwa wanne. Kuna kakaangu na dadangu walikuwa ni wazungu, babangu alizaa na mzungu, afu kuna mimi, afu kuna mdogo wangu naye yupo kashaudi maisha naye yuko hapa hapa na kama Magomeni Makani anaitwa Jega.
Kwa mmechanganya damu na wazungu pia.
Na babangu alikuwa balia, anasema maji mfuata mkondo. Babangu alikuwa mkongwe balia yani.
Wale mabaharia wa zamani wale.
Maana baharia hamna mtu asomjua Magomeni, Jega Jega, yani ni baharia. Sio zamani ukiwa baharia ukirudi unatingisha Dar es Salaam nzima, baharia karudi. Ndio babangu mimi alikuwa baharia, yani yawe baharia yani. Sasa unajua maji ufuata mkondo, ndio mimi maji ufuata mkondo.
Mzee yupo?
Mzee amekufa tokea mwaka 80 huko, sio 80 81 babangu kafa. Nishapoa.
Na ndugu zako hao wazungu mnawasiliana?
Si unajua maisha yetu ya Kiswahili haya. Kwa sababu mimi kwa kifupi siwajui, nilikuwa naona katika picha tu na wazee, shangazi zangu, bana huyu ndo nani wenu, baadhi ya rafiki wa marehemu mzee wangu, baadhi naonana nao mpaka sasa hivi, wengine wako, wengine kwa mapolisi, ndo wananipa story babako hivi, ambao mabaharia wenzake, huyo babako hivi, nakaa nao sometime wananipenda, ndo lakini maisha yamebadilika tofauti na zamani. Mtu anaweza kuchukulia huyu rafiki yangu mimi mwanaye akakuchukulia kakondi, no. Na sasa hivi ushafika na umri mkubwa hawezi.
Kama unakumbuka mzee wetu amesafiri nchi ngapi duniani hapa, kama unakumbukumbu vizuri?
Babangu kivuruge. Mwenyezi Mungu amrehemu babangu kivuruge. Babangu nchi nyingi kapasua, kwa sababu maisha yake kwanza la kwanza alikuwa nchi hiyo anaishi Ulaya. Alikuwa na makampuni yake huko Ulaya. Mpaka kifo chake alivyokufa kutokana na mali. Ndio huyo ninayekwambia, huyo mzee huyo alikuwa ananisomesha mimi, alikuwa ananisomesha mimi kwa kitisho cha babangu mdogo na mimi mwenyewe kitisho changu kwa nachompa. Naam, yeye ndo alifanya mpaka babangu mimi kufariki dunia. Sasa na yeye alichokifanya mpaka sasa hivi naye kashakufa, sasa kapata nini sasa? Ndio kaachiwa mali, mali anazo. Naam, naam.
Sawa bwana, mambo fulani hivi. Sasa ni kweli kwamba Magomeni, Temeke kuna mabaharia wengi sana. Yaani hapa Dar ukisema ukapite uangalie mabaharia wengi. Ni kweli Magomeni na Temeke ndio imekusanya kundi kubwa la watu wa aina hiyo?
Naam, naweza kusema Temeke, Magomeni, Ilala na Kinondoni. Na sasa hivi baadhi wengi wanatoka huko Mbagala, kwa sababu hata huko tunavyoishi Tanga, yani kwa hapa Dar es Salaam naweza kusema Mbagala wengi wanatoka, baadhi wengine sasa hivi. Kwa sababu hata mabaharia kama anaingia za kumuuliza wewe mtoto wa wapi? Mimi mtoto wa Mbagala. Wewe nani njoo? Mbagala Mbagala mwenzako mchukue huyo. Na ndo jinsi tunavyoishi, yani kuna watu wamoja kuharibu ubaharia, yani wanaishi watu wanaishi kitongoji. Mtoto wa Tanga huyu bwana, Mtanga mwenzake bwana huyu. Mtoto wa Magomeni, wewe mtoto wa Magomeni njoo. Magomeni mwenzako huyu hapa. Jinsi ndo tunaishi, yani sasa hivi ubaharia watu wanauharibu hivyo. Lakini zamani ilikuwa watu wanaishi kindugu, yani wote tunasaidiana. Kama mtoto sio Magomeni, mtu aweze kukusaidia kama sio mtu wa Magomeni na ataniharibia tu. Kwa nipeleke kwa watoto wa Magomeni wenzake. Oya wewe, hebu njoo Magomeni mwenzako mchukue, hata kama anakujua anakutosa hivyo.
Sawa. Hiyo 97 ulikuwa na miaka mingapi?
Mimi mkubwa alikuwa miaka 19. Na
Okay, sawa. Nataka uniambie kitu kimoja sasa. Mawazo yalikujaje kwanza ukasema hebu nisafiri? Na ulisafiri vipi? Ulikwenda nchi gani? Nataka utupe story kuanzia hapo tuweze kuelewa sasa kiundani.
mawazo yalikuja kutokana na changamoto ya maisha ya nchini kwetu Tanzania. Unajua ukishaondokewa na wazazi kunakuwa kuna changamoto fulani za maisha. Kama nilivyokupa historia ya nyuma, nimekwambia babangu alikufa kitu kama 80 na 81. Alafu mamangu mimi alikuwa mchapakazi tu, yani mtu kustruggle struggle huku kesho Zanzibar hivi maisha. Mungu naye akamchukua mwaka 97.
Sasa unajua unavyoishi katika nyumba za familia kuna changamoto fulani mnazipata. Sasa kile kitu ndo kakina niumiza mimi, changamoto naipata leo inaniuma, ukiangalia na madogo wananitizama nyumba ndogo zangu, ukiangalia mdogo wangu wa kike kipindi kile bado nikaona ta marehemu mamangu umesoma marehemu mamangu mdogo aliolewa. Kuolewa, lakini aliolewa na mtu ambaye ni baharia naye Mwenyezi Mungu amrehemu, anaitwa Abdalla Kawambwa. Sasa nilikuwa sometime naweza nikatoka hapa Magomeni, ndio kana nakwambia ni mambo ya changamoto ya maisha, naenda kula Kinondoni. Natembea kwa miguu chini kwa chini suna, naenda kula chakula kule Magomeni Kinondoni yani. Yale maisha yakanipeni, yule marehemu akanipa mimi changamoto. Sagala wewe, Sagala. Akirudi huko mabega anipa midundo Sagala, milo inaniuma kwa nata. Yani manake anita mbao ondoka, yani tafuta maisha, ananipa nini? Ni maisha kayaniuma sana kwa ukamu. Nikaa nakaa sometime na kwenye vigenge, yani mimi nimeanza kujua ubaharia sijasafiri. Yani najua changamoto sijasafiri. Utazama kama naweza kukaa na wewe nikapiga story ya kusafiri ukajua nimesafiri, kumbe sijasafiri. Ushaona eh? Ndivyo changamoto kanifanya mimi ya kwenda kutafuta maisha. Ndio kama nilivyokuambia, familia ukishaondokewa na wazazi sometimes kuna changamoto fulani zinakuwa.
So ulifikiria kwenda nchi gani kwa mara ya kwanza?
Unajua sisi hapa Tanzania wote nchi ambayo tulikuwa tunafikiria kwanza ni South Africa. Ni nchi yangu ya kwanza South Africa. Nilitengeneza templari kabla sijamaliza hata shule ya msingi au kwenda huko, na templari nao ya kwanza ikaisha, ya pili ikawa nao imeisha, ya tatu siku nakwenda kutengeneza mimi templari nakutana na mshikaji wangu mmoja hivi, naye mtoto wa Magomeni, lakini alihamia Kigogo hapo Mbuyuni kwao hapo. Vipi, poa poa. Sasa kipindi kile sio mambo ya simu, mitandao hamna. Tunafanyaje mwanangu safari? Nikamwambia mwanangu ndio hivyo leo tengeneza templari. Ah, mimi mwenyewe safari. Tunafanyaje? Poa poa. Tukaagana, nikaenda hadi kwao. Sikuenda kuchukua templari na yeye kaenda kuchukua templari. Sasa ikawa changamoto katika nauli. Ndio ikawa changamoto. Na maisha kutoka na bini nianza kuingia front mimi mwenyewe yani. Yani mimi mza front, inabidi niingie front yani. Nakamua huku, nakamua huku, nakamua huku. Ushaona na ile ada nilopewa nikachanganisha safari South Africa. Na
Nataka uniambie hiyo siku ilikuwaje? Mlitumia usafiri gani? Mlipita wapi? Mpaka kuna wengine mabasi, wengine magari ya mizigo haya. Nyinyi mlitumia usafiri gani hiyo mpaka mmefika? Hebu tuambie kidogo.
sisi tulitumia basi. First time yangu na kwenda South Africa tulitumia basi. Tumekwenda mpaka Malawi. Pale boda kwanza Malawi na Tanzania tukagonga gonga. Baada ya kugonga pale kuna basi ambao la kwenda Malawi, yani Malawi yenyewe ndani kabisa, sehemu inaitwa Lilongwe. Tukapanda ile gari moja kwa moja mpaka Lilongwe. Lilongwe pale kuna vigari ambavyo vya kwenda boda ya Mozambiki na Malawi. Sasa hapo changamoto ndio ilianzia hapo. Tumefika boda, kuna kitu kimoja inaitwa yellow card, yani vaccination card. Ile vaccination card mimi nikawa sina. Na ule mwenzangu naye ka vaccination card hana. Tukakutana mabaharia kama ni watano mbele na wengine ambao hatuwajui. Tunafanyaje? Hatuwezi kurudi nyuma. Hapa inabidi tubinjuke tu. Wakati sisi mna Mozambiki na Malawi tunapita free, yani tunagongewa tu. Inabidi tubinjuke. Na sasa kubinjuka manake huwezi kugongewa. Na wale wa Mozambiki wataka lazima ugonge kama una ile upiti. Yaani mpaka sasa hivi kama una ile upiti. Ndivyo ilivyokuwepo, changamoto ilianzia hapo sasa.
Kwa hiyo mkabidi mbinjuke. Hiyo kubinjuka ndio inakuwaje? Mlibinjukaje?
Pale pale boda kuna njia za wenyewe, wanakuwa nchi na nchi, unaweza wenyewe wanajuana, unapita. Sasa mimi nilikuwa sina begi kubwa, hata yule rafiki yangu naye alikuwa tuna class, yani kinaye kidogo, begi dogo. Inabidi tukatoka pale. Tukavizia mida mida, tukapita njia za panya, yani ambazo kama sisi ni wenyeji pale. Lakini tulivyofika upande wa Mozambiki, wale wenyewe wanajua, wanakuangalia, wanapiga na miluzi, yani kama wanakutia wenge yani. Sasa kumbe katika sisi wale kuna mmoja anajua safari, akasema wewe kazeni. Kazeni, kama poa tunakaza.
Wenge wenge, lakini yule jamaa akatutoroka baadaye. Akaona nikiongozana nao hawa watanikamatisha, acha waende kivyao vyao. Sasa unajua mtu kama ukishamtanguliza Mungu, Mungu ni Mungu. Tukapita njia za panya, tukafika mbele kukutana na polisi. Sijawahi kusachiwa na polisi duniani kote, nchi zote nasafiri. Wale Mozambiki polisi nyoko, wanajua kusachi, sababu mpaka kola hii anaisachi moja moja, humu pote anakusachi na kuangalia una kitu gani. Pale tulivyokamatwa tukawekwa kama saa kadhaa, tukatoa pesa. Tulivyotoa pesa tukaachiwa tuondoke. Muda tuliachiwa tuondoke, magari hakuna, inabidi tulale. Kuna nyumba usiku inabidi tulale mpaka asubuhi. Asubuhi kabla saa 11, bahati nzuri sehemu tulipolala kulikuwa kuna msikiti. Si unajua hata kama hakuna dini kuna msikiti. Muda kuswali alfajiri, mimi nikaenda nikaswali. Nikakutana na mtu mweupe mule ndani. Nikamueleza shida, kile mtu mweupe anafala Portuguese, anaongea ni Kiportugizi. Kiingereza hajui. Yani alikuwa maybe ni mzungu wa Kiportugizi yani. Ni hajui Kiingereza, anajua Kiportugizi tu. Mimi Kiingereza mimi mwenyewe maji ya ugoko vile vile sijui hili wala lile. Yule mwenzangu naye hajui Kiingereza. Tunafanyaje? Nabii sasa tumwambie tuna njaa, tunamwambia angry nini, tunamwambia. Yule akatuchukua hadi kwake. Kwake akamwita mke wake. Break ya kwanza tukawekewa maji ya sukari. Naona maji yameletwa, imetiwa sukari, imekorogwa, afu tukapewa kunyweni kwanza. Kumbe hivyo vitupa vile mimi sikujua yale maji baadaye. Kumbe yale maji kwa ajili ya kuongeza nguvu, lakini ufahamu ule mimi nilikuwa sifahamu. Unaona? Baadaye jamaa, vipi mnaelekea wapi? Kama sisi tunaelekea South Africa. South Africa. Akatingisha kichwa sana yule shehe. Sawa, akatoa hela pale baadhi, akatupa, akatupeleka hadi stendi. Akatuambia hawa wapelekeni hadi sehemu fulani. Kuna mji fulani ambao Kimozambiki, huo mji hapo ndo tutapata gari ya kuelekea Maputo, ambao moja kwa moja ni Maputo. Naam, tukapanda gari. Ile gari unajua wenzetu nchini kwao ni mbali mbali sana, ilitembea sana. Tukaingia ile sehemu usiku. Kufika usiku mvua inanyesha. Tukatumekaa, tukutana na mtu ambaye kumbe yule mtu anajua Kiswahili. Alikuwa ni Mkongomani, sema downtown kitambo pale.
Hapo mnio
Huo mji ambao nimeusahau, ule mji downtown kitambo. Sasa tu vipi safi nyewe Tanzania? Kaambia njoeni. Ila msiseme kama nyinyi wa Tanzania, sema nyinyi wa Burundi. Kaanza kwa nini? Ukisema wa Tanzania hamtaaminiwa. Wa Tanzania wakipita lazima waharibu. Unaonekana wezi. Sasa mtachukuliwa. Basi nikamwambia sawa, jinsi mimi umbo langu lilikuwa, mimi nilikuwa mwembamba ujue. Hapa sasa hivi ndio napungua tena, nilikuwa nilichanika afu napungua tena. Sababu unajua mazoezi kukimbia napunguza tumbo. Nilikuwa mwembamba na rasta. No, na nilikuwa na rasta kipindi kwa rasta sasa na rasta. Basi sawa. Yule mnaelekea akamwambia South Africa. Sasa mnataka gari ya kwenda, akamwambia ndio gari za kwenda Maputo. Basi njoeni hapa, kuna gari itapita basi hapa. Hilo basi mkiingia msiongee lugha aina yoyote ya kwenu, kaeni kimya mpaka mtapofika hiyo sehemu. Kaambia kwa nini? Ambia mkiongea tu mmekamatwa, mshaharibu pasipoti zetu. Tukaangalia, mbona hazina mihuri ya kuingilia humu? Kaambia tukaanza kumhadisia, akasikitika sana, akasema ni matatizo, ila nakuombeni dua Mungu ajalie mfike salama. Tukaambia basi sawa. Tukapanda gari. Baada ya kupanda gari tukafika jinsi hadi Nampula.
mmechuna kimya.
Nao tukafika hadi Maputo. Kama siku kadhaa, sehemu moja kuna Rio Save hiyo. Hilo daraja ni kubwa sana. Hilo daraja kuna hospitali hapo hapo, kuna mapolisi, yani kuna vitu, yani vyote wanajeshi wanalinda, yani lazima gari lisachiwe. Tukaomba dua sana, dua tujui zingine inabidi tuombe dua. Polisi wakaingia hadi ndani mle na wanajeshi, wanasachi, wakamuuliza kondakta kuhusu sisi. Kondakta akajibu kikwao Kiportugal kama wako fresh hamna tatizo. Lakini kondakta hajaangalia pasipoti zetu, sababu kauliza pasipoti, unajua watu wa kule pasipoti ukimuonesha angalii muhuri. Hata South Africa waangalia wako ndio wajanja sasa hivi, angalii muhuri, stamp lini inakwisha.
Au nini au vipi? Kaangalia pasipoti tukaonesha, kaangalia okay sawa. Tukaachiwa sisi, tukaondoka, ndo tukaingia Maputo town. Kuingia Maputo town hatuna pa kwenda. Tuvingia Maputo town sisi tukajua ndo tumeingia South Africa. Kipindi hiko Maputo, Maputo kweli South Africa yenyewe nasubiri wenyewe Wakongo kwamba South Africa ilikuwa nasubiri kwa Maputo. Maputo, Maputo kweli. Mwanangu kuangalia migorofa hii.
Mkajua tuko SA.
Tukajua tukishafika hapa South Africa. Mwanangu South Africa. South Africa. Mwana ambia sio South Africa hapa Maputo bado tuko, si unaona Kiportugizi si nini nini hizo South Africa Maputo bado. Sasa tunafanyaje? Hebu ngojea. Mwanangu ananiambia tukifika Maputo kuna sehemu tukiulizia wabongo wako. Tukaulizia sehemu ambao sokoni, jina limetoka hiyo Maputo ya sehemu. Tukaenda kweli tukakutana na wabongo. Bongo wengi wanauza bling bling, yani chain kama vile yani mkononi machinga bling bling nini. Vipi oya mabali ya vipi? Kumbe kuna watu pale downtown kitambo na miezi mitatu sita, wengine wanataka wanazichanga ndio waende huko South Africa. Vipi poa, ndo mmeingia baharia poa poa mama, karibuni bwana, sio ndo nasichanga. Mwana leo anaondoka huyu, kama mnazo ondokeni naye, ondokeni naye. Mwana anaondoka leo, mwanangu una bei gani? Kiasi fulani hapa hadi huko bei gani? Akatuambia kama mitikashi 2000 sio 3000 hivi. Hadi sehemu moja watu wa Katembe, yani unavuka kama vile unavuka kama hapo Kigamboni, unavuka unaenda upande mwingine, afu kuna utana magari ndio unatokomea mbele South Africa huko nakwenda. Kiasi fulani, poa poa. Twenzetu mwana poa, na kibegi oya msete mapepe. Hapo tunatembea vipi? Tunatembea kijeshi, yani mmoja wa kule, mmoja wa kule, mmoja wa kule. Mtu akikamatwa atajua mwenyewe. Na ndivyo ilivyokuwepo.
Sasa hebu tuambie sasa, maana nchi ni nchi ya watu, umeona ni wageni, mnaelekea South Africa, mnatembea kijeshi, hakuna kukaa pamoja. Mliwezaje pengine kuivuka sasa hiyo changamoto? Hebu tupe picha.
Tulitembea kwa pamoja, lakini tunaonana. Maybe yule anatembea kama pale nyumba ile pale, huyu nyumba yuko, akili wote tunakwenda sehemu moja. Anayetuongoza sisi tunamwangalia yeye. Mimi niko kama mtu wa nyuma na kibegi changu ambacho ni kidogo. Nivaa buti Timberland hizi. Tumekwenda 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 hadi sehemu tukakata tiketi ambayo ya kuingia kwenye pantoni. Tukaingia kwenye pantoni vizuri. Bahati nzuri sehemu nilipokaa kwenye pantoni nimekaa na mtoto mzuri ambao Afrikasi, wenyewe anaita Afrikasi wa Kimozambiki, anaelekea ile sehemu, nimekaa na niongelesha, mimi sijui namjibu nini maana
Kiposugu.
maisha sio lele mama yani. Ananiongea Kiportugizi, afu mimi Kiportugizi yenyewe sijui. Kiingereza mama yangu sijui, maji ya ugoko sijui.
Majiogoko.
Anauza watu kia, mnaambia Tanzania, akaa anacheka kila anavyoongelesha mimi natia yes. Yes, namuitikia tu, nifanye nini? Sijui. Akanipa maji ya kunywa. Akanipa maji ya kunywa na keki. Tukafanikiwa hivyo, maji ya kunywa na keki, tukavuka. Tulivyovuka tu neno tumevuka tu, tunakutana na polisi. Kumbe polisi wanakaa wanavizia, anajua yule mgeni yule sio mgeni.
Ukiangalia tu unakuonyesha.
Akiangalia appearance yako na wewe mwenyewe ulivyovaa na wenyewe wanavyovaa, unajua sisi kila duniani wanavaaji wao ujue. Sisi unajua watu wa kujishaua sana, Watanzania watu wa kujiachia sana. Anavyoangalia mimi na nini na buti lovaa Timberland kwa wenzetu ni kitu cha bei sana. Huyu hivi tukaitwa tukaingizwa ndani kituoni. Sisi wote watu watatu tumeingizwa kituoni. Baada ya kuingizwa kituoni, polisi akaanza kutusearch. Leteni hela, mnaunga, sio mna nini? Nikamwambia tunaunga sisi. Yule mshikaji kwa sababu alikaa kule Maputo town anajua kidogo kile Kiportugizi, hatuna mnaenda wapi?
Ongea.
Tukamwambia sisi tunaelekea South Africa. You bandidu, yani bandidu maana yake ni majambazi. You bandidu for sema luku, yani watuambia sisi Na wewe anamwangalia jamaa, mimi nimekaa pembeni tu. Ule polisi katoka. Akaja polisi mwingine. Kila polisi anaingia anakusearch kwa muda wake. Ikawa hakuna jinsi. Jamaa akabidi tuchanganishe pesa ili ya kuwapa wale polisi. Tukachanganisha pesa tukampa polisi mmoja, akatoka akasema njoeni, akatuonesha Land Rover. Akaambia unaona Land Rover ile Mtapanda hadi kuna sehemu moja inaitwa Nepal, ambayo ni katikati. Mtapanda pale, mtakutana na Costa, au mtapanda hizi hizi gari, au kama mnashindwa mnatembea kwa miguu. Ndio panaitwa Katembe Katembeani.
Hiyo sehemu
Hatari hiyo. Yaani mtu akwambia nimepita Katembe, yani huyo saluti, huyo mwanajeshi mwenyewe anasubiri. Sababu wewe unapita unamwona simba, unamwona yani wanyama, maiti iliyokufa ishapondwa pondwa, mavi ya tembo kapita muda huo huo.
ni kama pori fulani hivi,
Yaani kwambia ni poli, afu una muda wake wa kutembea. Ukiingiza mguu mchanga ni wa hapa. Ukiingiza mguu. Mimi nilivaa Timberland, ile Timberland nilitupa hapa.
buti lile
Buti niliweka hapa. Jinzi nilivua bi nitembee na kiboksa sasa chupi. Katembe unatembea, hatuna hela. Afu watu wengi wakawa wanatembea. Una muda unatoka hapo saa 12 hadi saa 10 unafika hiyo sehemu ambayo ni boda ya Mozambiki na South Africa. Hapo nao una muda wake wa kupita. Na ukirate, yani ukichelewa kupita hiyo Katembe na Katembeani, wewe umekufa.
tembe na katembeani,
Katembe Katembeani, kwa sababu unakuta tembo kapita mdogo, mavi bado ya moto. Mifupa binadamu, yani sikongopei, mifupa ya binadamu mtu kafa. Alafu hata gari kusimama ikupe lift wewe, wanaogopa kuta bandidu fose maluku, yani bandidu anakuambia ni jambazi, yani anaona kama wewe utawakamata, utawakaba, utawaiba, yani hawaamini macho yao.
wanaogopa
Umeshaona eh? Kwa mtu kama kupita, unajua upite kama vile upite Mikumi kwa miguu, upite Mikumi hadi upite Mikumi. We mtu gani unaonekana shetani au jini au nani? Ndivyo ilivyo Katembe. Sisi tulitembea hadi tufika hiyo sehemu. Sehemu mvua inanyesha balaa. Tukakuta mama ya Kikongomani, mama ya Kiburundi, wana watoto wadogo wanavuka kuelekea South Africa. Wakimbizi wa Kiburundi, dada zetu wa Kiburundi, baba zetu, mtu na familia yake na mabegi. Mimi pale nikawa na mkate na maji. Au nipa ule sister ule mkate alinunua hiyo sehemu hiyo. Panaitwa Palma. Panaitwa kitu Palma, panaitwa kama sehemu ambayo Mozambiki. Na mwanangu pale tabidi tukapiga mkate. Vipi? Poa, akaja mshikaji mmoja Mzimbabwe. Bonge la mtu. Hoya vipi? Safi, mnaelekea wapi? South Africa. Poa, kuna haisi pale. Ya kunini? Ya kubinjusheni kiasi fulani mpaka Manguzi. Kiasi fulani ya mwanangu, hoya haisi asipoa. Sasa kwa sababu ilikuwa ni first time, mimi sikujua kinachoendelea. Kumbe wale ni mabandidu sasa originali, sisi ni feki, majambazi.
majambazi. Hapo ni boda.
Hiyo ni sehemu ambayo ni boda ambayo ya kitu kwa upande wa Mozambiki tunavizia muda ambao wa kuvuka tuingie South Africa. Bendera ya South Africa unaona ile welcome South Africa boda, lakini senyenge ya Mozambiki na South Africa ni tofauti. Afu ni pale wanacheza dili baadhi ya wale mabandido original na wanajeshi wa pale na polisi. Begani kiasi fulani afuata ile pale, polisi anachukua hela anakupa, mchukua huyo, anampa yule dereva taxi pale, anaita dereva taxi, maana kule anaita taxi, dereva IC anampa. Akishampa pale, kumbe anajua nini kinachoendelea. Wewe unaona msamaria mwema. Tukaingia kwenye gari, tukaingia kwenye ice, tukaanza kwenda sasa South Africa. Na furaha
Nimeshafika mimi, nimeshafanikiwa.
naelekea South Africa. Shafanikiwa, niko na mwenzangu, niko na wale wa Burundi, wa Kongomani, watu wengi baadhi.
Kwani hapo Katembe na Katembeani mlitumia muda gani kwenye kuvuka hapo?
Unatumia siku naweza nikasema na utembeaji wako. Afu na wenyewe wanajua timing ya kutembea muda hiyo wanyama wako, muda huu maybe simba yuko mbali, muda huu tembo wamesogea, wanajua. Afu sasa wana muda ukitembea, wanajua hadi muda fulani ushafika sehemu fulani na utembeaji wako. Kama ukiwa kibonge basi ujue mkula kwako hiyo. Na
Ila kwa mkuona wanyama wala nini, si ndio?
unaona swala tujigia tembo unamwona yule kwa mbaya, sometimes anavaa masikio yako, nyewe mnatembea kwa sababu mnakuwa mko wengi, hamuogopi. Yeye kidogo kwa kama ana sogea sogea, mwingine anakuja kama anakutisha hivi. Tukafanikiwa ndio hiyo kupanda sasa ice.
Kupanda aisi, gari imekwenda imefika kati sehemu kama kwenye nyumba, ikaingizwa ile gari, wote shukeni. Tukashuka.
Shatekwa hapo.
Ulijuaje ndugu yangu? Ndio kwa mara yangu ya kwanza wanamkwasa, si ndio AK47 anatoka nazo bwa mdogo, naona mwanamke katoka mikwasa ni.
Mtu mkwasa.
Kila mtu begi lake aweke pale. Vipi? Kila mtu begi lake anaongea Kiportugizi, anaongea, kuna mmoja anajua Kizungu, anaongea Kizungu. Inabidi tuchukue mabegi tunaweka pale. Haya. Kila mtu ajisearch hapa. Sasa sisi watoto wa kibongo unajua wajanja sana, tofauti na watu wengine unajua. Mimi hela yangu nilipandisha, kuna mtu aliniambia ipandishe. Nilipandisha, nikisema kupandisha ushajua. Nipige pachu pachu, yani sehemu za siri, yani tia katika nini nikatia katika sehemu za siri. Baadhi ya hela afu zingine nikaa kama zuga hapa yani. Sababu mimi niliondoka na hela na baadhi ya hela nyingi kwa sababu nilipausa pausa sana huko Bongo unajua, alibia basi ya watu nini unajua. Nikaanza potelea mbali itakuwa ndio vile. Si unajua? Usicheke ndugu yangu, ndio life, si unajua sometime mpaka tunakuwa kwa hivi sasa hivi tunarudi kwa Mungu wetu. Naam. Baada ya hapo tukaweka mabegi yetu pale, sacho sacho watu, sacho sacho watu sana. Weza amini tulichukuliwa kila kitu. Mpaka hela nilizokuwa nazo mimi ilichukuliwa, yule jamaa yangu hela kachukuliwa. Tukachukuliwa hela zote. Alafu tukaambiwa kila mtu sasa aondoke. Tukachukua hadi sehemu tukapelekwa, tukabwagwa, kaambiwa haya kila mtu aondoke, mtajua sasa mbele kwa safari huko. Sasa nikusema kumbe wale polisi wanajua michezo hii, kwa sababu ndio maana akachukua hela wale polisi, kumbe wanajua. Mwanangu tunafanyaje? Nikamwambia poa, twenzetu. Tukaanza kutembea, tembea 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 tembea, tukakutana na senyenge. Senyenge za kwanza tukaruka wote, tukabisa sasa tuwe wamoja. Tuwe wamoja pale. Kuna baadhi wa Zimbabwe wanajua Kiingereza, kuna baadhi wa Burundi mmoja mmoja wanajua Kiingereza, si unajua washapaganisha sana, wanajua. Sengine tusiojua Kiingereza ndio vile tunakwenda yes no, tunaongea Kiswahili, tunakwenda nao tuwaambie ndugu. Sometimes ndugu zetu wanakaa wanaomba Mungu haleluya, si unajua ile. Tukawa tumeenda tukafikia senyenge, hiyo ni siku ya pili yake. Tushatembea sana. Siku ya pili yake polisi anakuona kula anakuacha. Anajua kilichoendelea nyuma ni nini kishatokea, anakuacha. Kukutana na senyenge tukawa tumekaa tunasubiri sasa muda wa kuruka. Mashallah, nashukuru Mungu tukaruka wote salama. Tukakutana sasa na barabara, ndo malango ya kwanza naona sasa barabara nzuri ambayo kitongoji cha South Africa na bendera ile Welcome South Africa. Tembea tembea pembeni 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 pembeni, hiyo giza sasa. Pembeni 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 pembeni, tukiona mwanga wa gari ule sasa, kuna mtu tukakutana naye pale, mvua inanyesha, anajua yule mtu, oya ingia nyote. Tunaingia kwenye vichaka tunakaa. Kuna kipindi mtoto aliingia, alichomwa sijui kama ile miti mitete, alichomwa kama alilia, mtoto wa dada wa Kiburundi sio Kongomani nakumbuka. Mama yake akamziba, yani asipige kelele, gari ikapita shap. Gari za wanajeshi South Africa. Kipindi kile ukiingia South Africa ukibinjuka, yani mbwa au kupigwa mkwaju ilikuwa ni kitu cha kawaida, kwa sababu mara ya pili nilivyokwenda South Africa nitakuhadisia story ya mara ya pili ndio ilikuwa mtiti kuliko mara ya kwanza.
Jambo la kawaida.
Sasa baada ya kuingia kufanikiwa, tukatembea sana, tukaingia hadi kuna kijiji fulani. Kwa kijiji tukakutana na kimama Kimozambiki, tukalia shida maji pale, akatuchotea maji, akatutilia maji tena vile vile kama nyuma, maji yenye sukari, akatutilia wote pale tukanywa. Tunafanyaje? Yule mama akaambia wewe baki hapa mpaka mtoto atapokuwa fresh, damu zilikuwa zinamtoka. Na mume wake akaambiwa huyu abaki peke yake. Yani mwanamke anathaminiwa kule kuliko mwanaume. Mwanamke anaogopewa na mapolisi kusachiwa kuliko mwanaume. Mwanaume anaonekana mshenzi, mduanzi. Hapa tushawa tumkutana nao juu kwa juu, sisi wenzetu na ya kwetu. Sisi tukakaa mtu tatu. Tembea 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 tembea, tukatoka sehemu moja inaitwa Manguzi. Hapo Manguzi kama kitovu au kitongoji, ndio kijiji cha kwanza South Africa. Hapo wabongo wote
Unafikiaga hapo.
hapo ndio kitongoji cha kwanza yani. Wabongo wote hapo ndio, yani ndio unapangamisha sasa unataka kwenda mji gani? Kama Pretoria, Richards Bay, Mpangeni, Debeni, Cape Town, Port Elizabeth, sehemu unataka kwenda wewe sasa. Tumekutana mara kidogo nakutana na mshikaji mmoja anakaa Temeke. Namfahamu. Mwamba vipi ndo umeingia? Njoo mwanangu mdogo wangu. Yeye alikuwa mkubwa. Njoo mdogo wangu, hebu kaa hapa, vipi umekula? Sijala. Subiri nikuletee juice. Kaniletea juice ya Super Dip. Kaenda bombani, msikitini, kakatia maji katia Super Dip, kanipa na mkate. Mikate ya wenzetu ina utamu, ina kama vanila, ina zabibu, inatiwa mikate kile ya design, akanipa na Super Dip. Hilo inabidi nianze kuligonga Super Dip. Gonga gonga pale njia, akamwambia subiri tuanze tu hivi tukakoge mtoni. Nikaenda nikakoga mtoni, akamwambia hapa mwanangu, hapa ushafika. Acha nini? Acha mapepe. Kumbe yule mwana tulikuwa tunaongozana naye pesa anayo. Afu siku hiyo tuliofika kuna gari inaitwa City to City. Ushaelewa? Ambayo ile gari City to City linaelekea Johannesburg moja kwa moja. Yaani ukilipanda ilikuwa kama landi 70 hivi, ilikuwa kipindi hicho 70 au 100 ilikuwa kipindi nakumbuka. Na bishi tukakaa pale, mimi nikakaa pale, nikakaa sana. Kaa sana. Nalala kwenye mabox. Muda ukifika mabox yetu, oya, spa, nini imefunguliwa kule? Spa. Tunaenda spa tunagombania maboksi ya kulalia. Tafuta maboksi, mnafika sehemu mnalala. Asubuhi inakuja masantela yale ya simenti. Kulikuwa na maduka ya makubwa makubwa yale. Masantela ya simenti, mnabeba simenti, mtu anataka kufanya kazi, kazi ngumu, imradi uchange nauli. Nauli unaweza kuichanga miezi miwili, mwezi mmoja ili usogee uende mji mwingine. Mimi kama kazi ya kupiga simenti kokoto kwangu mimi ilikuwa kitu cha kawaida, kwa sababu nilikuwa nishafanya kazi Jangwani hapo Kostitili au Kajima na hii tenzio, nilikuwa napiga kazi hizo. Mimi nikabidi nabeba simenti na simenti nishabeba vile vile, nikanazichanga sasa hela kutumia pale ili nisonge zangu mbele. Pale pale maskani kuna ma cold box, wenzetu unajua wameendelea ma cold box. Ma cold box yale ya kupiga simu ndugu zako Uswahilini, nampigia. Kuna mjomba wangu mmoja akanampigia kwa watu wa Dula Saidi, oya vipi, sometimes ndio hela unatia hela yenyewe uongee vizuri, hela ishakata, una ujinga hapa, mimi sintakaa sana hapa, ujinga. Kule wenzetu kuna kama vile unajua unavizia sehemu kazi. Kuna mama mmoja akaja kuangalia watu wakwenda kufanya kazi kuchunga mbuzi, ng'ombe, akanipenda mimi yule mama. Mashallah alikuwa mzuri yani, nakwambia alikuwa mzuri kwa sababu alinipenda kwa mimi bwa mdogo. Akanichukua akana huyo atanifaa mimi kuna kufanya kazi kwangu. Sasa mama sometime ananiuliza kwa kizungu, mimi sijui, kuna mwana mmoja ndo anatafsiria. Sasa wewe utajuaje mimi nitaelewana naye vipi? Yule mshikaji anaitwa Imba, tutatemeke, anaitwa Imba. Akasema utaelewana naye tu, wewe mchukue tu mwanangu kakaze, tafuta nauli urudi. Hao mama akikupenda kwanza fresh tu. Kaambia fresh nini? Wewe nani utajua kwa huko? Mimi nikaenda hadi kwa yule mama nikapata chumba kizuri, akanipa mama cha kulala. Hiyo siku ya kwanza kufika nikapewa nyama ya kuku. So unajua sisi kula kuku kibongo bongo adimu, sio sasa hivi kwa sababu nishatoka toka na kitu cha kawaida. Kuku ile kaniletea ugali, masadi saladi yao mekundu mekundu nini, ile mama. Kula sana, nilikuwa na njaa kwa sababu njaa unajua ukiwa unasafiri uwazi kula, unawaza sana maji ya kunywa kwa sababu ukisema ukitoa hela ya kula vyakula bei, afu la pili hujui wewe ile hela kiasi gani unapokwenda nyewe ni mbali. Nikafika hadi kwa yule mama nikaa nafanya kazi za kuchunga mbuzi. Nikaa nachunga mbuzi. Muda wa kukula ananiita njoo ule. Anamtuma mwanae. Kumbe yule mwanae ambaye nakaa naye pale yeye ni lesbian. Nikisema lesbian manake ni wasagadi kwa sisi hapa tunaita sasa hivi yani. Mimi ananitizama tu. Yeye kama mwanaume. Mimi najua mwanamume mwenzangu kumbe ni lesbian. Mimi nafahamu mambo yangu, ananitizama tu, anakuwa ananitizama. Ndio alikuwa ni mwanafunzi. Sometimes akirudi shule sasa yeye ndo akaanza kunifundisha sasa Kiingereza na lugha ya kwao ambao ni Kizulu. Wenzetu wanaongea Kizulu cha ndani yani, ambao walikuwa nyuma nyuma hawa in deep yani. Ananifundisha, ananiambia ukiwa una njaa unasema ulambile, Kwa nasema ulambile imanji, angwika na nakini zile bali baadhi za lugha alizoniambia. Kaambia okay sawa. Yule mama alifikia sasa kataka kunipenda, ni kunipenda yule mama mwenye mjengo mwenyewe. Wenzetu kule mama anafanya kazi, baba anaweza kaa yuko nyumbani, sio mshughulikaji. Akafikia kanipenda mimi. Kunipenda anakuja sometimes chumbani kwangu analetea mimi mahaba. Yule mzee wake kile kitu akakinoti.
Mume.
Mume. Kweli sometimes akaniletea mahaba, si unajua tena. Unapiga tu kisela, si unajua, nikanapiga tu kisela. Si unajua mama kanogewa, mimi nanogewa na alikuwa chakula sasa kuchunga mbuzi nyewe kasichungi tena mbuzi ile kama ilivyokuwa anachunga kama mwanzo kama mtumwa. Alafu kumbe na yule mtoto wa kike yule alikuwa naye kashanipenda mimi sijui. Sasa Sagamuda ndio limeanza hapo sasa. Mzee kagutuka, mimi sijui kama mzee kagutuka. Unajua Mwenyezi Mungu kila mtu kamuumba na kalama zake. Mimi kwa nikilala na kama sauti inaniambia kimbia utauawa hapo. Siku ya kwanza nikakaa naota ama na nini. Siku ya pili tena hivyo hivyo, kimbia utauliwa. Kumbe yule kuna wavulana akawa wanakuja kuja napiga nao story, kumbe wale vulana wanaweka tagi jinsi gani ya kuniingilia mimi waniteke ili wakani uwe, kwa sababu natembea na bosi. Afu mume ndo kashamwambia wale watoto. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, kama siku nne ile sauti inanijia. Siku nimelala naona miuliko ya tochi, chacha chacha. Ile miuliko ya tochi vipi, nachungulia. Nakuta naongea mule mule mule. Sasa wenyewe wanaita nyumba zao ni mikuku. Mikuku maana yake nyumba za mabati. Saa zingine zimekwekwa ile vibaya. Mimi nikatoka mlangoni pale taratibu, lakini wale hawakuniona. Taratibu inabidi niingie msituni, nianze kukimbia sehemu ambayo mimi sipajui. Nakuta sauti za mbwa tu, nakimbia, nimekimbia, nimekimbia mpaka nimetokea barabarani, begi langu la nguo nimeliacha. Nimetokea barabarani nakutana na gari ya polisi. Wale waliniona wakanikimbiza baadaye gari la polisi. Nini tatizo? Wako na gari la polisi inabidi watulie. Kiingereza sijui, nasema kill me, kill me. Anasikia kill me, polisi wanacheka nini? Kill me, kill me. Wadani kama ndo nawaambia kama nataka waniue wale. Wanataka kukua, kill me, akanacheka. Wale polisi ananiangalia. Ingia kwenye gari, unaelekea wapi? Kaambia I don't know. Ingia. Ani uyamba kupi wewe? Uyamba kupi au unakwenda wapi? Ani South Africa. Mimi nikamwambia I don't know. Ingia kwenye gari. Hivyo ingia kwenye gari, yule anajua wapi mimi pa kunipeleka. Weza amini, kanichukua kanirudisha kule kule Manguzi kwenye kile kitovu cha wabongo. Baadhi wamelala wabongo, akawamsha, hey, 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 your brother people want to kill him. Your brother people want to kill him. Hey, wanataka kumuua huyo. Brother yenu vipi mwanangu? Ah, wewe umechukuliwa na mama mwezi mzima sio ni upo. Ngambia ilikuwaje hivi? Ah, mimi nilijua ndio maana mama kaja kukuchagua tu. Yule mama mduanzi, ama mama huko aduanzi anapenda sana dogo dogo dogo. Sasa kuona na wewe kwa kuona uko hoti nini? Kabla poa. Lala hapa mwanangu, kesho poa tukutane yule ndugu yako yule mshikaji ambaye alikuwa analinta aniona akatemeke. Asubuhi kweli imefika, mwana kakaja pale, vipi brother man, yeye anaishi pale pale. Kumbe pale sehemu nilipo yuko mboi wangu, yani piga anakuwa aitwa Isiaka, mbao akamuita Isiaka Manguzi, yani kama yeye maybe Saidi Kinyogoli Magomeni ndo yeye yani yuko pale, lakini mimi kutokana kashajibadilisha afu ajifanya yeye si Mtanzania, anakuja kumbe ananiona ananitimbalia, ila anani kanivalia, yani ana familia yake, mke, watoto, kanivalia kabisa. Sasa kuna ndio mambo ya kuulizana, wewe unatokea wapi mwanangu? Ah, mimi Magomeni. Magomeni. Sasa kuna mtu nitakuonesha, lakini useme kama mimi nimekuonesha. Sababu unajua kule ukimuonesha mtu, mtu ana mind, kwa nini umeniletea yule mtoto Jose? Wewe maisha yangu mimi unajua eh? Ndivyo tulivyokuwa tunaishi. Kweli yule Isaka mimi nikamuona Isaka vipi? Poa. Ishu vipi nani? Kaambia Kinyogoli Sidi hapa. Kaka kina Zumala. Ah, vipi? Ah, kila siku mimi nakuja na kuangalia ujue vipi safi. Hebu twende kwanza huko. Tukaingia supermarket. Hebu chukua maziwa, chukua soda, soda hilo kubwa. Hebu chukua mkate, hebu twende. Tukaenda sehemu tukanunua chips. Twende kanunua Dry meat yani yani nyama ile ya kuchoma ile, kachukua pale tuenze mjengoni. Nimkuta kweli mjengoni na demu wake akizuru nini, nyumba tu kama hivi cha uani yani. Vipi poa, karibu. Kakoge kwanza. Kaenda kakoga, nikia maji ya moto yule mke wake pale, nikaenda nikakoga, vipi? Hebu vua hiyo nguo, chukua vaa hiyo hapo. Nikavua ile nguo, akachukua ile nguo yangu mimi, si unajua tena James nini kunguni nini, si unajua tena yeye unalala chaka. Akaichukua akaitupa. Akanivalisha nguo na sendozi pale nyingine. Vipi kula? Vipi mtaani? Unajua mtu uko South Africa au sehemu ukiingia na kuuliza yeye mtaani alivyoacha. Vipi? Mwambia mtaani ndio hivyo. Sasa una mpango gani? Kama nataka zangu mbele, nitakwenda mbele. Lini? Kama mimi siku yote hata leo. Basi poa. Gari inaingia hapa Jumapili hapa. Nikaa nalala mimi sehemu. Nikaa nalala, nikaa nashinda msikitini. Pale msikitini kama nikapendwa na watu wa pale kama niwe nasaidia msikitini. Nikamwambia bwana, mimi nasonga zangu mbele, siwezi kukaa hapa msikitini, sijakuja kufikia kijijini hapa, acha nisonge zangu mbele. Kweli Jumapili ilivyofika mimi nikakatiwa tiketi na yule jamaa Isiaka. Mimi nikaelekea zangu South Africa, sasa ndio yenyewe town Johannesburg sasa. Lakini kwa sababu ndio first time yangu, lakini niliokaa naye kwenye city ni polisi, mimi sijajua. Unaelekea wapi? Johannesburg first time. Wewe where come from? Kaambia Tanzania. Tanzania sio where come from lazima ujue, hata huku lazima ujue. Where come from kaambia Tanzania, Tanzania. Akaendelesha kuniongesha Kiingereza mimi sijui. Anaongea ana lugha huku wapi si nini huyu wapi? Anaongea kama vile kumbe anaongea na mapolisi. Umeona eh? Yule mimi sijajua kama ni polisi. Tunaingia tu Johannesburg town. Yani station place, station yani. Polisi watuingia kwenye gari wanatuchukua sisi. Hiyo first time yangu mimi South Africa na hiyo njia kwenye basi. Ushaelewa? Na hiyo njia kwenye nini? Kwenye basi nakamatwa napelekwa Lindela. Johannesburg na Lindela sio mbali, yani town ile Johannesburg na jela ambayo ya kurudishwa watu sio mbali, yani nje ya mji, yani kama unaelekea Soweto. Narudishwa, naingizwa kwenye nini, nakaa jela kama wiki mbili hivi. Napandishwa ndege, narudishwa
Bongo.
mjini Tanzania.
Ndege haina viti hiyo ambiwa.
Ndege na viti imewekwa na maabiria kabisa wenzetu, mmevaa maovaloli yani inaitwa Vausebenzo na All Star, yani hizo All Star, lakini All Star zile Fonkongo zile wenyewe na overall chisa mapama kama overall haya. Mmevaa, mmekalishwa sehemu ya pekee yenu wenyewe yani. Mimi naingia mjini Dar es Salaam Tanzania hapa. Breki ya kwanza nafikia Kisutu. Pale Kisutu yule babu yangu ndo alikuwa pale mwanasheria yuko pale. Kuna mtu nikamuona marehemu dadangu mtoto wa shangazi yangu akaja pale, aitwa Gradi, akaja akamwita yule babu yangu, mtu fulani. Mimi nikaitwa, mtu fulani, uko wapi? Njoo. Kufika hadi pale, tia saini hapa. Nikatia saini, mimi nikaachiwa uhuru, wenzangu waliorudishwa nao wakabaki.
Abaki.
So unajua tena kama una ndugu tena kwenye kitengo lazima ujidai bwana. So unajua mimi nikaachiwa fueli alikuwa pale mwanasheria mkubwa tu. Mimi ndo nikaachiwa huru nikaja uraiani. Sasa hii tuta Magomeni hapa hapa.
Magomeni hapa hapa.
Sasa Magomeni hapa hapa. Lakini kasiishi Magomeni, naishi Tabata kwa sababu natafutwa, nisharudi na mimi natafutwa sasa na tuloharibia.
Ulipoondoka uliharibu kabisa mtaani.
So unajua maisha yetu ya kuondoka kizamani. Sasa ni baadhi nilioharibia haribia. Nikaamini naishi Tabata kwa mangu mdogo aitwa Salma huko Chang'ombe mwisho. Enzio kabla tujamia nyumba hii hapa, hii tumehamia hii nyingine tuko tunakaa juu kule Kisiju huko Magomeni, lakini upande wa kule. Nakuja kichuga chuga hivyo hivyo, kichuga chuga nakuja hivyo hivyo. Nikaambia haya maisha. Nikakimbia zangu Arusha. Nikaenda Kusagala kutafuta mambo ya madini ya na nikakaa Milelani.
Mererani huko.
Kamilelani sagala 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 tafuta maisha magumu hivyo hivyo na kaka zangu kule upande wa babangu ambaye sagala sana. Niko nawezekani nikarudi mimi Magomeni. Sasa unajua ukisharudi kitambo kile, ukisharudi maisha kibalia, Watoto kama hao wanaita chawa sasa hivi watakusikia stori zako kama ulivyokuja wewe stori zangu. Sasa mimi nakuja zenu ujue na wajaza. Kuna mtoto mmoja ambaye babake alikuwa msaidizi wa kituo cha Magomeni polisi, anaitwa Salimu. Huyo mtoto. Vipi blozo, tunafanyaje? Ngambia tengeneza pasipoti. Hela baba nasubiri mshahara baba. Mshahara baba nasubiri. Nachukua zote ndio kupeleka wapi? Ngambia tu relax. Sema kukupeleka mimi mnapo pa kwenda kukuficha. Wewe haribu niletee pesa tu. Shona huyo mtoto Salimu kweli bwana. Babake sio alikuwa na mishahara ya watu wengine wengine, babake polisi Kalamba.
Mshahara polisi wengine.
Si unajua tena, sio kwa cheza michezo atajua mwenyewe Kalamba. Kulamba na mimi mwenyewe vile vile ni kalamba kwake vile vile. Nikamlambia naye vile vile mtoto Salimu hela vile vile. Kumlambia sasa kawa sasa mimi natengeneza templari natafuta wapi? Kituo cha polisi ndio pale Magomeni, templari wilayani pale pale. Sasa yule mtoto akananivizia mimi pale, akawa mwenyewe anatafutwa na wazee wake, alipigwa sana na nishamzingua, lakini kumzingua nimeenda kumwacha Mbezi.
Hapo ushamzingua na wewe.
Nakutana naye, lakini zile hela ninazo mimi namvutia nini? Timing, nakula naye sometime. Sasa kuna watu fulani kaenda kusafiri nao wanaitwa kina Shea, wakina Mudibaya ambao wako jirani hapo, wakina Usazi Masiku. Umeona eh? Sasa kutoka Mudibaya akamfuata yule mtoto anamwambiaje? Oya, tunamwacha Saidi Kinyogoli. Na mimi nishamwambia yule mtoto, hawa sisi tunawaacha, hawa wanaonekana nini? Sio watu wazuri. Kumbe yule mtoto alivyoambiwa vile na mshikaji mmoja wa Mudibaya, oh, tunamwacha Saidi Kinyogoli, yeye ndo mwenye pesa, yule hana pesa. Ushaelewa? Yule mtoto akavuta akili au kama. Kwa nini ananiambia hivyo Saidi Kinyogoli mimi ndo namjua mimi siwajui. Yule akaniambia. Nikamwambia wakati mimi nishaongea naye tunamwacha huyo mtoto. Tunamwacha huko Mbezi. Kumbe na wale washapiga plani wanaache mimi. Nikamwambia basi hapa itakula kwake huyu mtoto na nyinyi wote. Mimi kijambaza sasa subirini muziki. Kwa mtoto mmoja aitwa Babu. Sasa hivi yuko zake Ulaya huko, anakula maisha yake. Aliletewa simu, mama yake aliletewa simu na babake ndo huyo Babu, dadake aliolewa na mwenye Bondeni Hoteli hapa, Bondeni Hoteli Hashimu. Sasa alivyotoka Ulaya Hashimu sui nani, kuna misimu alikuja kuja nayo. Ushaona yule mtoto Babu dadake aliolewa akaja na simu. Shooting camera nini? Mimi nikamwambia hebu lete. So unajua nyumba za kota ukitoka mlango huu umetokea mlango huu. Tuanze tu mangu safari. Si unajua usharudi ushajaza chawa wengi umerudi South Africa.
Achawa kama wote.
Machawa kama wote. Hiyo 2000 ujue hiyo. 98 muondoka, hiyo 2000 tena ujue, 2000 ndio naondoka tena hiyo. Ndio naondoka tena 2000. Yule mtoto kanipa shooting camera, simu nini? Mimi nikamwambia hebu nisubiri nyumba za kota, unajua nyumba National Housing, mlango huku natoka hadi na huku. Yule hajaja kufika. Unajua unaweza kukaa unakaa sehemu alafu nyumba fulani hujui ilivyo. Hebu nisubiri hapa. Mimi nikatoka ingia mlango huu, nikatokea uani. Uya! Nikapanda gari nikaelekea Kinondoni kwa marehemu babangu mdogo anaitwa Abdalla Kawambwa. Oya vipi mwanangu, poa, simu ili hapa. Yuko pamoja na mamangu mdogo. Vipi? Simu hii hapa. Mimi ndo naondoka ujue. Sasa tunafanyaje, bei gani? Hebu lete. Kachukua ile simu, kuna sehemu akaenda kama kanaongea na mtu. Yule marehemu akanipa mimi 300,000. Kumbe ile simu thamani yake karibuni 1,000,000. Kwa sababu mimi sijui Vampala, sijui kitu yani nimefanywa hivi na mimi na hasira ya ushakuwa na nini na mapepe nishamharibu afu mtoto yuko huko.
Kuondoka.
Karibu 300,000, mimi niko na 300,000 nyingi. Hapo. Shona bwana. Baada hapo simu ile pale nikamuzia jamaa akanipa 300,000. Nikamtafuta Salim. Vipi? Poa poa. Salim wakati hela zake anazo. Nikamwambia huwezi kutembea mimi hela zangu hapa zingine ngoja nikachange marandi ili izapo za kwetu tutumie kwa ajili ya nauli. Sawa sawa. Sasa wakati nakwenda kuna ndugu yangu mmoja aitwa Luta, mshikaji wangu ambaye nyumbani kule tulipozaliwa nyumba hivi na hivi. Kama ndugu tumekuwa. Vipi? Safi, ambaye kakake na Somali mwimba muziki huyo. Vipi? Safi mwanangu, safari vipi? Wewe unajua njia? Nikamwambia mimi najua njia. Wakati mimi mwenyewe ndio lakini ndio najua sasa njia, maana si nimekwenda nimerudi. Wewe unajua njia, poa mimi nataka kusafiri na baba kunipeleka Kenya nyewe shule nini hataki. Hapo alikuwa amemaliza form 4 yani Kinondoni Muslim. Passport wenzetu.
Nikampaki sehemu ya Salim nani Luta. Tulia kwanza. Mimi nikamchukua yule Salim nikaenda naye Mbezi, nikamwambia tuende tukakate tiketi. Enzi hiyo Mbezi ndo kijijini jijini, si unajua miaka hiyo bwana. Nikaenda naye hadi Mbezi. Nikamwambia hapa tulia, hebu leta hizo hela kwanza. Niende mimi nikachange. Basi po kutembea hapa utajulikana kama tunaondokea huku huku. Mimi nika na kibegi changu nikamwachia Salimu, yani kama ani trust mimi. Ani trust mimi na viatu pale nini. Salimu hebu weka kwenye begi moja ili hapa. Tumeweka kwenye begi moja mimi na Salimu ule pale. Acha Salimu kanipa ile mihela yote. Kunipa ile mihela yote. Mimi naambia Salimu bayoyo mimi ndo nakuacha ujue hiyo. Nikamwachia baadhi ya hela ambayo kama nauli ya kutoka pale kuelekea South Africa ambao nauli ya kibongo hii ambayo ndio kama nimemwachia, ngambia Salimu ujue mimi nakuacha ujue hii. Nikamwachia kama 150,000. Mipap hadi zangu Tandika. Tandika kwa Luta vipi? Safi, akamwita Tandika. Kumbe pale Luta kusafiri mmoja kwa nia safiri peke yake Luta. Kuna wana wengine kama watatu. Kuna Saidi Manga, kuna mshikaji wetu Jamali Kijiko, sasa hivi kama nimemuona kama boda boda, na kuna mshikaji mwingine simjui anaitwa Huseni. Huyo Saidi Manga akawa mjunki nimemwacha South Africa kwa mteja. Huyo Jamali Kijiko katulia maisha yake Luta, na katulia maisha yake Cape Town. Ushaona? Tukakama tuko mtu ngapi? Mtu tano ujue. Mimi namjua Luta na wale wana watatu. Tukatoka safari tunaanzia wapi? Safari tunaanzia kwa kina Somali ndani. Tukapiga mapigo yetu pale, vipi, poa poa, tunakuaje? Safi, tukakaa na Somali pale, piga story, oya poa, tunueni kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani safari. Lakini kumbe ule Luta alikuwa kuna kitu anacho, mambo yenyewe tunaita mambo yetu haya, si unajua alikuwa na hela kesh kesh, alinunua mambo yetu ndio tulienda kuyachukua. Kununua ili ndo kuna sehemu twende tukayauze ndo tupate apate nauli sasa ndo kusonga mbele. Lakini katika wale wote hawajui mimi ndo ninayejua ambaye ndugu yake. Basi poa poa. Tukapanda gari ambao mpaka Songea. Tunapita sasa boda lingine sasa hiyo ambao ndo tunakuwa wote first time, mimi sijui boda hiyo. Yeye ndo kaelekezwa tuwe ako na mtu huko. Tukapita Songea, Songea wanasema hiyo Motomuni. Motomuni yani boda ya Tanzania na Mozambiki, yani kuna mlima unapanda. Sisi tulivyopanda mlima hatukujua kama pale ndo boda ya Mozambiki, pale tulipo ndo jeshini, yani boda hatukujua kitu kama iko hapo. Mimi na marasta yangu kama kawaida yangu, ta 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 ta, tunaitwa hey, mtu katoka kwenye kibanda, hey, hey amigo desculpa andaka. Yule vipi, tukamkodolea macho, yule vipi, desculpa andaka. Kumbe yule desculpa andaka, kumbe ndo mkubwa wa migration pale, afu andaka polisi, lakini umetoka sehemu sisi hatujui. Ndio na mwanajeshi katoka na bunduki, desculpa andaka vayaonde. Yani mnaenda wapi? Hatuwezi, mnaenda wapi? Njoeni hapa. Tukaenda hadi pale, tukakaa. Sasa yule Luta ana mwili mrefu na yule jamaa mwingine kama mtu mzima mrefu, lakini mwenye mwili pale Luta, afu mbishi. Unajua vipi nabii Luta Kiingereza anakijua, unajua chawa form 4 Kiingereza anakijua hata Kikenya, yani mbongo sema ile unajua ile. Anaanza kuuliza kwani nini tatizo? Kumbe yule afisa migration anajua Kiswahili. Anajua Kiswahili. Mnaenda wapi? Basi tunaelekea Maputo. Maputo? Nyinyi mnajua Maputo nyinyi? Unajua Mozambiki kubwa sana kuliko hata Tanzania jinsi ilivyo miji yake. Nyinyi mnajua Maputo nyinyi? Sasa usikie naenda Maputo, wale wakajua sisi hao wanaendelea wanaelekea wapi? South Africa. Sasa Luta kile kitu alichokibeba kakikanyagia kwenye kiatu, wenyewe tukanyaga ile. Inabidi tuanze kusachiwa. Sachiwa sachiwa makaratasi, pasipoti zetu wakazikamata. Hatuna ujanja. Pasipoti ile tena ukachukua tuingizwa chumbani na sachiwa sachiwa hela. Yule jamaa akatuangalia, kila mtu atoe kiasi fulani. Tukatoa zile mitikash mia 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 mia, tukampa yule. Akasema subirini, kuna gari inakuja hapa, mtakwenda, kuna sehemu inakwenda inaitwa Lichinga. Sawa sawa. Ile gari ikaja kweli, Land Rover imetia mijogoo si nini, yani ilivaga lanti, yani tumekaa juu kabisa, nilisema likienda mmekwisha wote, lakini gari ile Land Rover zao ziko imara, sio gari zetu ziko imara.
Tukapakia pale, jamaa akatuambia hela kiasi fulani kila mtu, sawa sawa. Tukatunabishana sasa mambo ya nini? Mambo ya bei bana, sisi na yule jamaa. Anatuambia bei nini na nini Tanzania ndo bandidu si na nini, tukabishana bei sana. Tukasema tunakupa hii. Sisi tukampa zile hela. Gari imetembea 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 kwenye mibonde, imetembea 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 imetembea, imefika katikati, jamaa akasimamisha gari. Afika toka dereva katoa mkwaju. Kaniambia mimi, kamwambia huyo Ruta, kamwambia huyo sisi wote wale wa Tanzania watatu watano wale, shukeni.
Kwaje bastola?
Bunduki ya kaniambia mnaniongeza hela, kama mniongeze hela mimi nawaacheni hapa hapa. Mimi kama kawaida yangu, sio mtakiuni na kama landi 500 300 imetia pachu pachu yani, mtondoloni huku chini imetia katika, nimetia pachu pachu, nimeipandisha kweli kweli. Alafu ile 200 nimetia humu kwenye pindo za suruali, alafu nimeleta hadi hapa hadi nyuma, 300 nimetia kwenye nini, alafu hela ile kaniko nayo. Basi toeni hela, sisi sina hela, toa hela, toa hela. Ambia Ruta, hamna jinsi, tunafanyaje? Poa, toeni hela, sio tukaachwa hapa polini. Polini sehemu mwenyewe. Poa, tukachanga hela, tukachanga hela. Kumbe ule mpumbavu mmoja alifanya safari anaijua, ule mshikaji ambaye watemeke yule atandika, yule mrefu, mtu mzima. Kumbe ajui yeye mwenyewe ndo first time yake. Yaani katika pale wote manake mimi ndo second time yangu, manake mimi ndo mara yangu ya pili, wao ndo mara za kwanza. Lakini pale anayejua Kiingereza huyo Ruta huyo. Peke yake Kiingereza anaongea kia chenyewe kabisa fasaha. Sasa sisi tagi letu nani? Ruta. Na Ruta wale wengine wote kama akawa hana mpango nao sana, ananiangalia mimi. Mimi nikamwambia Ruta nina 200 hapa. Wewe usijali wala nini. Lakini Ruta ananiambia mimi nina 200 hapa. Naambia hii tutatokea ndio tutatokea huko kuelekea South Africa tunapokwenda. Hajui kama mimi mtondoloni, pachu pachu na hela nyingine amemeta mambo kiuni. Si unajua? Gari tukaruhusiwa, gari kaanza kuondoka. Ta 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 hadi hapo huo mji unaitwa Lichinga. Mimi kana njaa. Njaa, chakula wali sijui unaitwaje. Wanaambia wale wanauza chakula, unataka aroji. Aroji manake ndo rice. Aroji garincha, garincha. Aroji garincha ndo nini? Yaani wali na kuku. Nikamwambia nigia atakaini. Oh, anajua kabisa mimi sijui lugha yao Kiportugizi. Na mimi nikaenda naenda nao vile wanavyotaka wao. Mimi nikatoa hela tukawa tunakula mimi na ule Ruta, wale wengine wanakula naye yule jamaa kijiko na huyo Saidi Manga nao wanakula kivyo vyao, yule mshikaji naye anakula ajifanya hela mimi nitakupeni mbele, kumbe hana hela alikuwa yule mwamba. Anasubiri akifika South Africa ni ndo atumie hela kakae kutoka wapi? Cape Town. Kufika Lichinga mimi nikashikwa na homa kubwa sana. Yaani ile homa nilikata tamaa. Nikasema mimi nakufa, sina jinsi. Nikanampigia mjomba wangu huko anaitwa Abdalla. Mimi naumwa balaa. Naumwa na tena naumwa kweli kweli, nalala katika nyumba ya udongo afu chini. Mjomba wangu ananipigia, kaza wewe, kaza. Mwenda utafuta maisha, kaza. Mimi nalia. Nalia naumwa na ala chini, nimekonda balaa. Ruta anakuja ananiambia subiri hapa kuna msikiti karibu. Naenda msikitini kapumzika, naenda msikitini napumzika, jua msikiti wenzetu wewe ba kijijini nakuwa napumzika na chakula naletewa kuku mzima na nchinjia. Ruta akishafanya biashara. Tunaondoka maana tunafanya tunaondoka hivi hivi. Nikamwambia subiri siku mbili tatu nije kidogo niwe strong afu tutaondoka. Ruta sema basi sawa, analetea kuku kama huyo kuku mzima anamchinja ana nini, mimi ni mle. Mimi nashindwa kula kuku, na sisi wabongo sijua tamaa yetu za kuku, lakini nimeshindwa kwa jinsi ya kuumwa. Ndio kuna huyo mshikaji afanya biashara Ruta aloletewa, ndo akanipeleka mimi hospitali. Nikapewa dawa hizi ambao fast hizi ukinywa unaumwa sana. Nika jamaa ambia kunywa maji sana, nikana kunywa maji sana. Kaambia Ruta, sikiliza, mimi nitachelewesha nini? Kama vipi? Tusonge. Mwanangu utaweza? Kaambia tusonge. Mdogo mdogo katika taxi, yani nikisema taxi na unajua narudisha South Africa kwenye ice. Sasa kumbe njia tuliopitia ni mbali sana kuliko njia zingine ambazo, yani nasema wale mnaonitizama, Mnataka kwenda South Africa pamoja ndio sasa shortcut, msipitie njia ya Songea. Ni mbali sana. Ila ikakaa, ila ikakata baadhi ya watu pale. Sasa Luta yeye technician zake zote anajua Kinyogoli ana hela yangu ambayo ivokata ananisaidia. Kinyogoli ni hela yangu, ni change. Inabidi nizame mfukoni nimpe Luta landi yake 200, bwana hii hapa. Luta kaipigilia hela na wale wajui kama Luta ana hela. Bwana tufanye sisi ndugu, tumekuja wote pamoja bila chakula tule tunakula kwa nini? Kwa pamoja. Inabidi tutakula chakula pamoja. Tukapanda gari. Sasa bidi hela ndo ikate kabisa. Hakuna mtu aliyokuwa na pesa zaidi, kila mtu ana senti. Lakini wao hawajui kama mimi pachupachu na hela yangu, hata Luta mwenyewe hajui kama mimi nina pachupachu na randi 300 nimeweka pachupachu. Sometimes naenda kukojoa, kumbe naenda kuipandisha vizuri. Unajua ukitembea inakuwa inashuka huko chini. Naenda nishindilia vizuri, tena inajiachia vizuri, naishindilia vizuri. Si unajua yani mtu hajui. Tumekwenda hadi sasa tuanze kutembea, uanze kutembea kutoka hapa mpaka Morogoro. Uwezi.
Mbali sana.
Sasa sisi tunabidi tuanze kutembea kutoka hapa tunatafuta kama Morogoro, tunatafuta sehemu moja panaitwa Shaishai. Mozambiki hiyo Shaishai. Tunatembea barabarani, wale wakituona Mozambiki, tuna Mozambiki, tuna bandidu, fose malikwe. Tunaitwa napigwa miluzi, wanatoka kama wanatushangaza watu wa ajabu, tunatembea. Jua linawaka. Tuna chupa zetu za maji, tukifika sehemu tunaongezea maji hivyo tunakunywa. Tunakwenda sasa mimi kale technician alivyoniambia yule ya kutia maji sukari, mimi nikawa naambia wale sasa tunatia maji sukari, tunaomba sukari, tunatia, tunakunywa, ndio tunapata nguvu, tunatembea. Tembea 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 tembea. Mimi nikatoa wazo, kuna matraki yalikuwa yanapita, jamani, tudandieni matraki si yanakwenda kule, inatusongesha traki hadi mbele. Inabidi tudandie matraki. Tukadandia wote kwa pamoja, traki nyuma. Mimi Luta, unajua traki ikishashika barabara kubwa inavyokuwa mwendo wake. Basi nikiweka mguu hivi, nikiangalia kiatu changu, sio naona imeliwa ile chap ya Timberland. Kwa hapa nikijiachia mimi na hapa mimi nakufa. Naambia Luta, umeona daraja? Ile daraja ndio inaitwa Rio Save. Pale kuna kila aina polisi, kila aina usalama. Tunafanyaje? Hoya, kumbe jamaa kwenye traki kashatuona.
Kashawaona.
Sasa anataka kutuua. Watu watuangalie. Anataka kutua. Kumbe kuna polisi mmoja alikuwa amekaa sehemu kauona ule mchezo. Akaa anaisubiria pikipiki, anatuwai sisi nyuma. Polisi wa Kimozambiki. Yule mwenye traki bo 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 ndo amna tena, amna gari ambayo itakuwa nini. Oya jamaa, umeona ile karibu nafika da, tunafanyaje? Tujirusheni. Mbona katika sinema tunajirusha? Tujirusheni. Nikamwambia Luta hapa hamna kujirusha. Luta ambia hamna kujirusha wewe, tujirusha basi. Ile hamna kujirusha. Yule jamaa mtu mzima yule kaita mapepe.
Watemeke wewe.
Atemeke yake limetoka. Kajiachia. Usijua watu wanavyo slide katika uwanja wa mpira wale. Yule jamaa umtamani mtangazaji. Umtamani. Nyaga nyaga. Kwenye truck ile pikipiki kawa ishafika pale, kasimamishwa mwenye truck, watoto wamejaa dakika mbili. Nyanga nyanga jamaa, chini ya ulinzi wote sisi tukawekwa sisi. Kwenye truck akafungwa pingu, yani wamefanya nini? Uuaji. Sisi tukafungwa tukachukuliwa pale hadi katika gari la polisi, tukapelekwa hadi kituoni wote. Yule jamaa hamna watu walikuwa wanalomba kama watu wa Mozambiki. Mgonjwa wale wamshughulikie ndio kwanza washughulikia sisi kwanza wenye pesa kwanza. Polisi. Sasa mgonjwa wetu Luta ambia mgonjwa wetu kampelekeni. No, no, anaambia hakuna. Hakuna hapa tunashughulika nini? Lete pasipoti zenu. Tukachukua pasipoti zetu. Zikashikwa. Yule polisi mmoja akaziweka pembeni kwenye ofisi. Mimi nasikodolea macho. Tukawekwa chini, Luta aonekana ndo mkubwa. Yule jamaa mgonjwa tukapelekwa hadi sehemu alipo, kafungwa atamanike nalia Tukaenda pale tukasema ngoja tumsache ana pesa, kumwangalia ana pesa. Ana pesa la nini? Kumbe jamaa kwa tegemea sisi ndio mara tu, kwa sababu huko nyuma kote tulikuwa tunampa nini? Sisi tunamtolea nauli, nitakupeni, nitakupeni na hela, sasa imeficha ficha nitakupeni, sawa sawa. Sasa Luta tunafanyaje hapa? Giza linaingia. Kaambia sikiza Luta, haya maisha. Yule potelea mbali atajua mwenyewe.
Kila mtu na maisha yake. Luta mimi nakuacha. Mimi sina linga na 300 na ile 300 nafikisha Maputo, Maputo mpaka Mozambiki, Mozambiki naingia South Africa fresh. Alafu njia sinishajua karibu nafika. Nilipofika kwenye ile daraja ndo kumbukumbu zikanijia. Ah, mimi namwacha Luta, tuondoke. Vuvu. Luta na tunafanyaje? Passport hata tuziibe zile, tukamwita mtu mmoja Kimozambiki, njoo. Naziona zile pale. Document le, ngambia eh. Una nini? Kama chukua zile. Yule kazibeba mafaili mengine hadi sio ya kwetu. Sikachukua pasipoti zetu, nikachukua Luta akachukua kapinda yake, mimi nikachukua ngumi nikapinda, yule mtoto Jamali Kijiko.
Polisi hao.
Hao Jamali Kijiko na Saidi Mangale wote watu wa nini? Wao pasipoti zao wakawa polisi.
Ni polisi hapa.
So ashughulika kule ndo wanamshughulikia mgonjwa angalie. Sasa wao washatuchukulia sisi baadhi za pesa, wakajua sisi hatuwezi kukimbia na zile dokumenti zetu sisi hapa, zile templari zetu wanazo wao. Sasa yule polisi kajipindua, katoka kaenda kule, sisi tukamwita mtoto wa pale pale ambao wa kipolisi, katuchukulia zile pale, yule katuangalia, kazichukua zile dokumenti zetu. Mimi yule Luta, Jamali Kijiko, inabidi tuingie polini. Polini hadi mbele mbele, tukafika sehemu tukaambiwa kila mtu atawanyike. Tutawanyike. Mara hajakaa sana, kuna mkongomani mmoja kaona ule mchezo kamleta yule mgonjwa. Mgonjwa wenu ondokeni naye huyu. Sababu anamjua kama anajua Kiswahili. Tukitaka kupanda gari, wewe mwana sisi majambazi hatuwezi kupanda na mgonjwa yule. Tunafanyaje na yule mgonjwa? Kama Luta, sikiliza maisha ujue Luta. Mimi sasa nishakuwa nini na mimi ninalombaya maisha ujue. Luta mimi nakuacha. Afu isitoshe Luta mama yake na ni wake wote wanaangalia mimi hapa. Yeye ndo mkubwa lakini sababu mimi ndo safari nisha mimi safari najua. Wanajua mimi kweli safari najua. Na sasa njia iliyopitishwa mimi safari sijui, lakini tulipofika pale ndo safari imeweza kuijulia pale sasa. Luta poa, tuachane naye bwana, wote sisi tukamwacha yule mgonjwa. Sasa Mwenyezi Mungu atatusamehe. Tukamwacha tukalaza, kala chini. Sisi tukaingia, kala chini kabisa baba.
Alikuwa anasemaje?
Analia tu, nichukueni. Nichukueni hela unayo? Nichukue kwa nini umetuongopea sisi? Nichukueni. Nakufa hapa hapa jamani. Nitazikwa vipi mimi Muislamu? Nitazikwa kama utajua mwenyewe bwana, haya maisha ujue bwana, kila mtu atajua mwenyewe. Kaambia Luta mimi najiachia kweli, gari kaja Costa, mimi nikaingia, Luta kaingia, yule mtu mwingine jamani kijiko wote tukaingia, tukamwacha yule. Kaambia wewe hamna kutizama nyuma, unajua tukitizama nyuma tutamuonea huruma ujue. Tusongeni. Tukaanza kuondoka ondoka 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 hadi Maputo town. Kufika Maputo town tukavuka pale Katembe. Tunavuka tu kama kawaida yao mapolisi. Kamatwa wote. Luta akawa na hela, kumbe naye alificha hela, yeye kaletea za kininja ninja, naye alificha hela. Oya hivi mnalala mnaenda jela ujue. Luta nafanyaje? Nikamwambia Luta nitolee mimi nitakulipa hela. Hela unayo wewe? Mimi nikamwambia ninayo hela nitakutolea. Nitakupa hela yako. Hela unayo katika ushanipa hizi hapa. Zile hela zimechukuliwa zile za Luta, zile randi 200 zimechukuliwa. Poa Luta katoa wote tukaachiwa. Tukaingia kwenye hiyo gari sehemu yetu ni ndio iko Palma nakwambia nini hiyo ambao Mozambiki hiyo hiyo ambao ndio naenda Katembe naenda kuifuata. Tukaingia pale. Tukaanza kutembea kama kawaida yetu. Tembea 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 hadi boda tukafika sasa boda. Nikamwambia sikilizeni. Hapa kuna haisi zinakuja, wale haisi wakamuaji. Hamna kupanda haisi hapa, tunaenda lodi kwa lodi. Utakuta watu hivi. Senyenge mtu akaja, oya, mimi najua njia, nifuateni mimi. Nikamwambia poa. Hata mimi mwenyewe njia najua. Mama mmoja Kiburundi, yaani lazima kutane na Burundi. Lazima kutane nao wale watu sababu walikuwa wanakwenda kundi kundi wa Burundi wa Kongo. Lazima kutane nao. Mimi, unajua njia kaka? Nikamwambia najua. Twendeni. Ti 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 ti. Mvua inanyesha. Mvua inanyesha senyenge ya kwanza kanyanyua Luta kanyanyua, kapita yule mama na watoto zake, mume wake na wengine wengine. Tukapita sisi. Senyenge ya pili, ya tatu tukatoka barabarani sehemu moja ambayo inatuonyesha huku mnaenda beach ile Manguzi, huku mnaenda Manguzi town. Tukaambia Luta hapa tunatawanyika hapa, kila mtu kivyake vyake. Ndio hapo tumeanza kutawanyika sasa.
Ndio kijeshi.
Sasa hapo ndio kimbia kijeshi, hapo ndio mikwaju inaanza kulia sasa. Kumbe kuna mwanajeshi kakaa juu anatuangalia sisi wote, mchezo mnaoluka. Ana atakayepita njia yake anatia mkwaju. Tunasikia wacha!
Wewe Luta mimi yo.
Anawashoot kabisa.
Anashuti anakuwa mwanajeshi wa South Africa mzungu. Watu ni wewe. Nakaa chini watu. Mama analia. Wacha! Kila mtu oya. Anapiga kweli bunduki yule. Watu wamelikia mtu saa nini? Atawa yule Luta kakimbilia, sio atapojua mwenyewe, mimi nimekimbia ninapojua mimi mwenyewe. Nikimbia sasa kwa sababu mimi nishapita pale. Najua njia sasa, mimi fahamu yangu yote namtafuta nani? Namtafuta Luta. Wale wengine mimi siwajui. Mimi namtafuta Luta. Itakuwaje mama yake akiniuliza Luta? Luta viluzi. Luta, Luta, wewe uko wapi? Niko huku. Cho. Nabidi na la Luta. Vipi tuenzetu huku? Tembea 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 tembea, tukakutana na yule mama wa Kiburundi wa Kongomani, yuko na baba wa Kizimbabwe, yule mume wake haonekani yuko wapi. Tembea tembea, mimi nimsaidie mtoto, tembea na mtoto, tembea na mtoto. Nikamwambia ah, mama nimechoka, mtoto wako huyu hapa. Utajua mwenyewe. Luta, tukate hivi. Tukatika sehemu moja kijijini. Tunatokea tukuta mama kashtuka katuona sisi. Vipi? Tukamwambia kunjani, kunjani, nyapila nyapila. Tukamwambia tuna kiu cha maji. Tukamwambia kiu cha maji, akachukua ndani, akatupa maji. Ah, tuangalie. Wewe magu, nikamwambia Manguzi, Manguzi. Kwa. Atuambia mbali sana. Kaambia okay, hamna tatizo, tunakwenda sisi huko. Sawa sawa, katupa maji pale. Tukanywa, tukatumetulia kama lisali moja hivi. Katuletea panya. Panya, yani sisi tuwe chakula ugali na panya. Kaambia Luta piga ndugu yangu, si kabila yenu mnakula panya, kula piga mwanangu. Kaambia wewe unasemaje? Akanitukana. Kaambia usikula, wewe unakula panya kabila lenu. Kaambia hapa mwanangu tuondoke. Kweli sisi hao tukaanza kusonga. Luta anambia hela yangu nataka. Ah, Luta hela yako hela gani? Mimi nitakupa hela yako. Hela wewe huna, mtagombana ujue. Afu alikuwa mtemi. Nikamwambia Luta hapa maisha mengine mimi nakutia chupa ujue. Tufika hadi hapo Manguzi sehemu tumetulia na wewe Luta. Hela yangu, ana kinyogoli hela yangu. Kabasi poa, subiria. Mimi nikaenda pembeni, pachu pachu nikachomoa hela. Kaambia ndugu yangu hela yako hii hapa. Si 200 hii hapa, mimi kabaki na 100. Yule Luta kakaa siku ya kwanza, siku ya pili kachukua. Katumiwa hela ndugu yake mmoja Cape Town. Kajiachia yule Luta, kaniachia mimi. Ah, sasa binadamu kweli wabaya. Yaani wewe mkuja mimi kuja leo unaniachia au ndo kwa sababu ndo baharia tushafika. Luta akamwambia Luta ondoka poa, akaondoka. Sasa mwanangu poa 30 hapa kaniachia kama randi 30 hivi. Mimi sasa mimi nikaona poa. Pale kwangu nishajua ile mitaa. Mimi na Biblia ya kwanza naenda zangu wapi? Msikitini. Nikaenda nimekoga msikitini, kaa nimetulia. Naomba Mungu, naomba Mungu, naomba Mungu. Akaja imamu wa Kiburundi. Wewe unajua kusoma? Nikamwambia eh. Unajua kupiga zana? Nikamwambia naam. Basi utakuwa unapiga zana hapa. Alafu utakuwa unaenda kulala kule. Akija bosi wa Kindi, utakuwa unakula chakula kama kawaida. Usiende sehemu yoyote, wazako wa Tanzania wanakaa piga miezi kadhaa, pata hela zao wanaondoka. Wewe baki utapiga hela, usiona mimi na familia yangu na mke wangu nini? Tulia, nikamwambia basi usijali. Poa. Mimi akili yangu haiko pale. Na mimi niluke bongo sasa huku. Nikamlukia bongo mdogo wangu wa kike. Ah, mjomba wangu. Mjomba wangu akamwambia mdogo wangu ana mume wake, mume wake ana mdogo wake atasaidi Kidude ambaye yuko kule naye downtown kitambo. Oya vipi? Safi. Ishi vipi? Uko wapi? Ngambia niko Manguzi. Nimekwama sina kitu. Nafanyaje sasa? Kabla kusikiza wewe. Sasa mimi nitakutumia vipi hapa? Huyo shemeji yangu, ana shemeji yangu mdogo wake. Nitakutumia vipi? Hebu ngoja kuna mwana hapo. Yuko mtu mmoja Temeke. Ngoja nimtafute. Kweli akamtafuta yule mwana akaja kuniulizia mimi, oya vipi? Unaona Saidi Kinyogoli? Nikamwambia ndo mimi eh. Poa, nimetumiwa vocha hizi airtime, yani vocha kama vocha. Kwa hiyo niziuze nikupandishe gari uondoke. Unataka kuondoka lini? Ah, tiatia shavu kidogo bwana. Si unajua tiatia shavu nini? Ngoja kutumia hela nguo kidogo, tiatia shavu uende town kidogo. Mwana tabia anza kunipa salamani. Oya, ukifika Johannesburg pale Park Station kuna mtaa, ni nyuma ya mtaa unaitwa Blee. Kuna sehemu moja inaitwa Merchandise, nenda chini kwa inaitwa Merchandise. Kwa Merchandise mjengo wa kishenzi yani. Nenda kaulizie Saidi. Saidi Chino anamuita Saidi Chino. Ukimpata Saidi Chino mwambie mimi Imba kanituma nje kukuona wewe unipeleke yani sehemu ya kutafuta riski, yani mgundi, yani huyo Imba aliacha biashara. Alimuua mtu kule akakimbia akaja kujificha kijijini, yani siku ile wanted. Alimpiga mtu kisu, alimpiga kisu, alimpiga mbongo, kamuua mbongo yani. Akaja kukimbia kijijini. Si unajua anaishi kijijini yani.
Yaani sasa kaacha na mgundi sehemu ya kuuzia pipi nini machinga machinga. Kabasi poa. Kumbe mimi mawazo yangu hayapo yule anavyoniambia. Yeye anavyojua mimi hapa nilivyotumiwa ile vocha, yule shemeji yangu ya Said Kidude ndo kanikataa. Mimi nikapanda gari siku hiyo, kupanda gari hadi zangu Johannesburg. Nashuka Johannesburg tu nakutana na huyo shemeji yangu, kumbe kashaniona, kashanijua mimi kwa simu nini. Vipi? Poa, yuko na demu wake. Twenzetu. Poa. Nikaingizwa kwanza sehemu kwanza, ngabidi nipigwe shopping kwanza, sijua shopping nini, tolewe ile minguo ya chawa nini ile, kapigwa shopping pale fresh, twenzetu hivi, tukaenda kupanda taxi. Daladala hizi. Daladala hadi Pretoria. Ndio mimi maisha yangu miaka yote 20 nimeanzia Pretoria, yani ndio maisha kuyajua mpaka hivi nafanikiwa Mwenyezi Mungu. Sasa hapo ndio maisha anza kuyapatia Pretoria.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo hapo tumekaa miaka 20.
Mimi South Africa nimekaa miaka 20. Yani kama na hii miaka miwili nilikuwa hapa Bongo ningekaa, maana yake nilikuwa na miaka 22 yani.
Kwa hiyo baada ya kufika hapo Pretoria, ina maana Bongo haukuja tena kwa muda wa miaka 20
No, nilikuwa nakuja, si unajua tena mcheza kwao utunzwa. Nakuja niko mtamu. Ndio anakuambia macha macha wote watoto wadogo wadogo wakaona huyu jamaa anatikisa pesa kule. Sababu kila miezi mitatu kadhaa mimi nakuja kuja mtamu. Sasa kipindi kile hela ina thamani kuliko sasa hivi. Sasa maisha yamekuwa magumu South Africa kuliko zamani. Zamani randi 500 ni 100,000 ya Kitanzania, 500 ya kule. Sasa hivi 500 sasa na 75,000, si shilingi 70,000, sometimes mpaka 65,000. Zamani ilikuwa 500 100,000. Yaani maana yake ukipata 1000 200,000. 200,000 ni hela nyingi sana kwa kibongo bongo miaka ile pale ukiwa nayo. Ushaona, unarudi na simu yako, midundo, nguo zetu tunajua nchi za watu. Vitu bei rahisi yani. Ukija hapa mtu anatingisha. Sasa mimi nilikuwa narudi kila baada. Kwanza nilikaa miaka 6 hivi. Nimekaa South Africa bila kuja Bongo.
bila kuja huko.
Hiyo miaka 6 shughuli yake niliona, nilikuwa nalala nje kwenye mabox. Yule shemeji yangu sasa alinipokea. Sasa unajua watu wengine wanaongea tu alinipokea na alama maisha mazuri, lakini hawakuwa hawajui sema si ya jandoni uwezi ukaitoa. Sema yule maremba bangu mdogo ndo akanipa mimi moyo, lakini moyo wa kunitukana. Nini kaza? Kwani uko umeenda kumtafutia maisha yeye, umejitafutia maisha mwenyewe. Wewe si umeona maisha na Bongo? Anaitwa Abdalla Kawambwa. Kaza wewe. Ananipigia simu sometime, kaza, mimi nakaza. Na baba poa, nilikuwa nalala paka katika truck, magari haya. Hiyo gari ina tunapakiza mizigo, sehemu ya kulala hakuna. Na naweza kaja hata Magomeni pa Mikumi nikaipaki. Na yule mshikaji tunachukua box yetu tunalala nyuma ya ile gari. Asubuhi kumekucha, piga mswaki kwenye chupa kama hivi maji, tunaenda tunatulia. Lakini mtu ajui, unaenda unasema moja supermarket, mamoli haya, mabafu mabafu, unakoga vizuri, unachukua mafuta unaweka sehemu kwa mshikaji, unaendelea kwa maskani, mtu akujui. Nikaona haya maisha haya hadi lini? Mambo kuchuzana kwenda kudandia nini sasa? Mambo ya boti sasa, meli ya kudandia meli. Kwa mtoto mmoja atemeke, twende tukachukue meli mwanangu. Maisha ya poa poa watu wenzetu. Inabidi nikatoka Pretoria nikarudi sehemu moja Richards Bay. Huko ndo watu wanapanda wanadandia meli kwa urahisi kuliko Debeni.
Storoway.
Storoway sasa hiyo. Sasa yule aliponiambia mimi vile, nikajua tunafikia sehemu tunalala fresh nini, tunalala beach. Umeona? Nakutana na wakubwa wangu wa Magomeni Kota, yani ndo makinko ndo South Africa, yani mabali yote nawajua. Kuna Big Shindo, kuna Chichinia Salavado. Chichinia Salavado. Yani wazao wa maboti, yani wao ndo wazao wa maboti, watu wa Kota hao. Nakutana naye. Sasa mimi nawajua, wao hawanijui. Ndio namwambia wewe vipi safi? Mimi namba 11 Kota, babangu ndio yule marehemu Jege alopigwa bunduki. Kweli maji ufuata mkono. Mwanangu, mdogo wangu tulia umekula. Sijala hapa beach. Sasa mtoto atake kuzingua. Na beach kwa ukiingia kama umekula mdundo mkali wanakuchukulia jinsi kali mabichi bichi wale nguo za kunguni kunguni wanakugea za kwao wanachukua yako wewe. Ushaona? Alafu wanakuwekea boksi wanakwambia yani maybe wewe ndio umeingia una ngoma, kwa nini umetoka zako town umekuja zako beach? Kwa nini? Sasa mimi naonekana nini? Naonekana bisho. Jinsi nilivyo naonekana bisho afu bwa mdogo. Sasa nikawa nimepata tagi kwa sababu ya ule Big Shindo na Chichinia.